Watu wengi duniani walimfahamu Lupita Nyong'o kwa mara ya kwanza kupitia uhusika wake wa Nakia katika filamu maarufu ya Black Panther. Katika filamu hiyo ya kisasa yenye umaarufu mkubwa mno duniani, alicheza kama jasusi hodari na mpenzi wa Mfalme T'Challa. Uigizaji wake katika nafasi hiyo ulimletea sifa na mashabiki kemkem kutoka pembe zote za dunia. Hata hivyo, ni wachache wanaotambua kuwa filamu ya Black Panther haikuwa ndiyo iliyompatia tuzo ya Oscar,
To Lupita Nyong'o.
bali ni filamu nyingine kabisa ya kihistoria, ingawaje wengi hawaitambui. Wacha nikujuze, Lupita Nyong'o alishinda tuzo ya Oscar mwaka 2014 kupitia filamu ya 12 Years a Slave, yaani miaka 12 ya utumwa, iliyotoka mwaka 2013. Filamu hiyo iliyoongozwa na Steve McQueen inasimulia maisha ya Solomon Northup, mwanaume mweusi huru aliyetekwa na kuuzwa utumwani. Katika filamu hiyo Lupita aliigiza kama Patsey, msichana mweusi aliyekuwa mtumwa kwenye shamba la pamba chini ya bwana wake mkatili Edwin Epps. Uhusika wa Patsey ulikuwa wa kusikitisha na ulihitaji uigizaji wa hali ya juu ili kufikisha uzito wa mateso aliyopitia mhusika huyo. Mfano wa kipengele kinachokumbukwa zaidi ni pale alipolazimika kwenda kufanya kazi ngumu kwenye mashamba mengine ya watumwa ili tu aweze kupata kipande cha sabuni. Ingawaje hii haikuwa na maana kwa bwana wake, maana aliambulia kipigo na mateso ya hali ya juu. Kupitia nafasi yake kama Patsey, Lupita aliwasilisha maumivu ya watumwa wengi weusi yenye hofu na hali ya kukata tamaa kwa njia ya kipekee na ya kweli. Patsey alikuwa msichana mwerevu na mwenye bidii, lakini maisha yake yalijaa mateso makubwa ya kimwili na kisaikolojia. Aliwindwa na bwana wake na kudhalilishwa mara kwa mara, huku pia akichukiwa na mke wa bwana huyo kwa sababu ya wivu. Mara kadhaa angelipigwa na vitu vizito hata vilipelekea kuhatarisha maisha yake. Uhusika wa Patsey uliakisi uhalisia wa kihistoria kwa sababu ulitokana na simulizi ya kweli. Kupitia nafasi hiyo alikumbusha dunia kuhusu mateso ya watumwa, hususan wanawake ambao mara nyingi historia huwaweka pembeni. Ni yapi maoni yako? Tucharazie kwenye komenti tafadhali.